Simfukuzi kwa sababu sio mtizamo wa Mungu Baba. Mwenye kanisa ni nani? Ni Mungu Baba. Kama anaamua kufukuza afukuze yeye, mimi hapana. Basi nakuomba na wewe upokee nini? Mtizamo wa Mungu Baba. Huo ndio uumbaji mpya tunaopokea asubuhi ya leo. Unasemaje? Hata nyumbani kwako upokee mtizamo wa Mungu Baba, utafanikiwa mno. Hata kwa wafanyakazi wa kampuni yako leo upokee nini? Mtizamo wa Mungu Baba. Haangalii kushoto, haangalii kulia, haangalii nyuma, anakwenda mbele. Halafu ametupa damu ya nini? Ya msamaha bure, imejaa inatiririka kuanzia hapa kwenda kila mahali. Washa Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Asante kwa ajili ya mtizamo wako Baba. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Asante kwa kuonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe Baba kwa mtizamo wako Baba. Niseme nini? Ninakutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeyaashiria. Asante Baba, daima mwaminifu Baba, niseme nini? Asante kwa mtizamo wako Baba, asante kwa ajili ya haya yote ambayo umetuletea. Jina lako libarikiwe. Tunapokea mtizamo wako kwa damu yako bila kwa hiyo. Ukishapata mtizamo wa Mungu Baba, ushindi lazima upokee wa Mungu Baba. Ushindi daima. Nimeona umeingia sasa hivi, ila ukitaka ushindi daima uwe na mtizamo wa Mungu Baba. Jamani, washe na ushindi daima. Ushindi wa Mungu Baba bwana, sio daima. Nafanya uumbaji mpya bwana. Inabidi muone profesa. Haya, tuwashe sasa. Baba, kwa neema yako nakubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako ni ajabu kabisa. Baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Asante kwa ajili ya ushindi wako mwenyewe tunaupokea asubuhi ya leo. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Umeonekana wazi, bila wewe tulikuwa hatuwezi, bila wewe tulikuwa hatuwezi, bila wewe tulikuwa hatuwezi. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa haya yote unazidi kututendea. Ninakushukuru na kutukuza na kubariki na kuhimidi, maana ni Mungu unayetisha, ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Ninakubariki na kuhimidi Baba, umetutendea mambo ya ajabu ambayo hajawahi kutokea. Asante kwa ajili ya uumbaji huu mpya tunaupokea kwa damu yako bila kwa Yesu. Milki iwe ya nani? Ya Mungu Baba. Usimiliki kanisa wako, usimiliki kichwa wako, usimiliki wazazi wako, usimiliki watoto wako, usimiliki nyumba yako, vyote viwe miliki ya nani? Ya Mungu Baba. Yaani utaishi kwa raha hujawahi kuona kabisa. Mimi nakwambia, amani na utulivu niliyoanza nayo, amani na furaha ndio nilianzia hapo, havitakoma kwako kama kila kitu ni miliki ya nani? Ya Mungu Baba. Ndio mahali nilianzia amani na nini na furaha. Nilianza kwa kusema hao ni mapacha, wasiondoke kwako. Lakini ukubali nini? Kila kitu iwe miliki ya nani? Ya Mungu Baba. Haya, washa. Maana yeye mwenyewe alishasema katika Wakorintho wa kwanza ngapi? 15:25 kwamba lazima sharti amiliki. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza, hakuna kama wewe. Ubarikiwe kwa ajili ya haya yote ambayo umenitendea. Baba, nakubariki, Baba nakutukuza, Baba nakuhimidi. Ninamsujudia Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante Baba, niseme nini kama sio kuinua? Niseme nini kama sio kutukuza? Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu Kuwa devil. Una sababu ya kutembea na nondo, una sababu ya kutembea na kisu, una sababu ya kutembea na bastola wala SMG, kwa sababu kila kitu kinamilikiwa nani? Na MUNGU BABA. Amani, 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 amani. Na moja ya MUNGU BABA. Sasa hii ijae ndani ya moyo wako, ndani ya mishipa, mifupa na nyama na bone marrows, ndani ya nyumba yako, kila unakoenda itiririke pale getini kwako ijae. Anayeingia pale ainywe kwanza, sio physically, yani geuza geti lako liwe damu moja ya MUNGU BABA, tena iwe ile ya nini? Ya msamaha. Anayekuja nyumbani kwako unamwona anatembea, lakini yuko anaogelea ndani ya nini? Ya damu ya msamaha. Mambo yatakuwa shwari kabisa. Hata majambazi wakija usitukie, wanakunywa tu damu ya msamaha automatically. Hata wale vibaka wanaokwapua mahereni Kariakoo washtukie wamekwapua damu ya msamaha. Sasa hakuna kuibiwa tena. Si mnanielewa nachoongea jamani? Yaani utakuta shwari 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 kila mahali. Tunaijaza sasa haya. Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua. Damu ya msamaha inaenda kila mahali sasa hivi. Damu ya msamaha, damu ya msamaha, damu ya MUNGU BABA ya msamaha iende kila mahali sasa hivi. Kuanzia kwenye moyo wangu ijae huko ndani, kwenye chemba zote za moyo, damu ya msamaha ijae kwenye nafsi, akili, hisia, hiari, matamanio ya moyo. Damu ya msamaha ijae kwenye bone marrow, kwenye akili na hisia na hiari na matamanio ya moyo. Damu ya msamaha ijae kwenye ofisi zote, sekta zote. Damu ya msamaha ijae kila mahali kwa damu ya Mungu mwenyewe. Damu ya msamaha ijae, damu ya msamaha ijae, damu ya msamaha ijae kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila taifa. Damu ya msamaha ijae Baba, ijae katika taifa hili, katika kila nafsi, katika kila sekta, katika kila barabara, katika kila bandari. Damu ya msamaha ijae katika kila Baba airport. Damu ya msamaha ijae, damu ya msamaha ijae kila mahali kwa damu ya Mungu. Damu ya msamaha ijae kila mahali. Damu ya msamaha, damu ya msamaha, damu ya msamaha iende kila mahali, inene baraka, iondoe takataka zote, iondoe uchafu wote, iondoe miruko yote, iondoe moto wote, iondoe magonjwa yote, iondoe umaskini na ufukara, iondoe mizimu yote, iondoe matambiko yote, iondoe minyampera, iondoe takataka zote, iondoe mashindano yote, iondoe dhambi na uovu na uasi, iondoe ukaidi na ukafiri, iondoe uchawi na ushirikina na ulozi na uganga na unajimu. Damu ya msamaha iondoe magonjwa yote, iondoe presha, damu ya msamaha iondoe kisukari, iondoe ukimwi, damu ya msamaha iondoe uchafu wa kila aina, iondoe nzi na mnuko wa kila aina. Damu ya msamaha, damu ya msamaha itiririke kila mahali. Damu ya msamaha ioshe, iondoe mashtaka yote, iondoe uchafu wote, damu ya msamaha iondoe wasiwasi na mashaka na hofu na uoga. Damu ya msamaha iondoe kila aina ya mitego na mashimo na utelezi. Damu ya msamaha iondoe kila aina ya majambazi na silaha. Damu ya msamaha, damu ya msamaha ijae kila mahali, kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Damu ya msamaha ijae kwenye milima na mabonde, ijae kwenye bahari na mito na maziwa. Damu ya msamaha ijae kila taifa, kila bara. Damu ya msamaha ijae kila kisiwa. Damu ya msamaha tunaipokea kwa damu ya Mungu. Sifa ziwe za MUNGU BABA. Huyo ndiye ametufikisha hapa jamani. Bila yeye tungefika? Tusingeweza. Huyo ndiye ametupa pumzi. Tunakosea mno, lakini bado anaendelea kuturuhusu kuishi. Mnasema si kweli hiyo, lakini tunakosea kosea, lakini bado anaruhusu tunaamka. Kwa hiyo sifa zote ziende kwake. Bali ya Bwana si sawa hiyo? Ndiye amekuwezesha kuwa na umri huo, halafu mvi huna. Umekuwa kijana. Damu ya nini jamani? Ya msamaha. Na sifa ziende kwa MUNGU BABA ambaye ametusamehe bure. Haya, msifie sasa. Baba, tunakupenda, uzuri wako unatisha, hakuna kama wewe. Umetutendea mambo makubwa, hakuna kama wewe. Damu yako ya msamaha Baba ni ajabu kabisa.
Lango la nini? La nuru moja haya. Sasa profesa, Bwana leo yaani Mungu akuwezeshe siwezi kazi nyingine yote tupatie hii. Hata kama itakuwa bado ni rafu, lakini kila mmoja apate. Kesho kila mmoja aje na sijui 500 500, atakuwa ameshatutolea kopi. Sawa eh? Kila mmoja akajifungia mahali awashe mwenyewe. Wale wanaochoma wataungua wao. Maana hii haichomeki, hii iko juu ya umbo, hii iko juu ya nini? Ya umbo. Kwa hiyo nakusihi sana kesho upate kopi ya hii, maana wiki hii ni uumbaji mpya, inaendelea kuja tu, itaendelea kuja tu, ni uumbaji mpya. Mungu anatengeneza nini? Uumbaji mpya, huku tukaendelea kupokea mtiririko wa mito ya nini? Ya uzalishaji. Sasa nataka upokee nuru moja tu, giza lililokuwa limesalia mahali popote, masalia ya ugonjwa, masalia ya udhaifu, masalia ya huzuni, masalia ya kuugua, vyote viungue sasa hivi kwa hii nuru moja, sawa eh? Masalia ya kuishiwa, masalia ya kupungukiwa, vyote vifanyeje? Na wewe ukatengeneze uumbaji volume 1 ya leo. Kesho ikija nyingine, uumbaji volume 2 mpaka tumalize, sawa eh? Huku profesa naye akituandikia kitabu uumbaji toleo la kwanza, si toleo la ngapi? Tutaona tutaishia wapi. Si yeye ndiye anatenda, ni yeye ndiye anatenda, ametufikisha huku bwana. Sawa jamani, eh? Tufurahi jamani, tufurahi eh? Haya, sasa mwambie Mungu, napokea nuru moja peke yake kutoka kwako, iondoe masalia ya ugonjwa, iondoe masalia ya huzuni, iondoe masalia ya kuugua, iondoe masalia ya kujisikia vibaya, iondoe masalia ya kuishiwa, iondoe masalia ya kutaka kitu lakini nakosa fedha ya kununua kitu hicho ingawaje ni cha lazima. Sawa, iondoe masalia ya kujisikia vibaya kwa jambo lolote.